Habari Tanzania, habari wa Tanzania, habari vijana kwa ujumla. Naitwa Sheba Philip, ni mwanaharakati wa maendeleo ya vijana Tanzania. Pia ni Climate Action Activist au Climate Change Activist. Pia ni kiongozi wa katika ngazi ya UVCCM tawi la Mwananyamala Bwawani. Kipindi kilichopita niliongelea mabadiliko ya tabia nchi. Nini maana mabadiliko ya tabia nchi na athari zake. Nilisema nitaongelea kimoja baada ya chengine. Maana mabadiliko ya tabia nchi ambako nilishaongelea kipindi kilichopita, ukifuatilia utaona vizuri athari zake. Nilianza kuzielezea na leo itakuwa ni mwendelezo wa athari zake. Then vipindi vinavyofuata tutaangalia nini cha kufanya, na katika nini cha kufanya tutaangalia kwa vitendo. Nitaomba uzidi kunifuatilia tuone kwa pamoja tunafanya nini. Kama ni kupanda miti tunapanda sehemu gani? Tutazidi kunifuatilia ndugu Mtanzania, ili tuone tunapambana vipi na janga hili la mabadiliko ya tabia nchi. Leo nitaelezea mabadiliko ya tabia nchi yanavyosababisha migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Kwa nini tunasikia migogoro sana ya wakulima na wafugaji? Hii yote chanzo kikubwa ni mabadiliko ya tabia nchi. Kwanza kabisa kitu ambacho inabidi tukifahamu kwa upande wa wakulima, kuna taasisi inahusika na haki za ardhi Tanzania inaitwa Haki Ardhi. Hii taasisi inashughulika na migogoro ya ardhi kupitia chini ya sheria ya ardhi ya mwaka 2005. Hii ndo ni sheria ambayo inawasaidia wakulima katika migogoro kama hiyo, kama kuna ardhi yake imechukuliwa labda na kikundi cha wafugaji, ndo anasimamia katika hiyo sheria ya Haki Ardhi ambayo iliundwa mwaka 2005. Tukija sasa katika pointi ya migogoro, wakulima na wafugaji kuna vitu vitatu vikubwa ambavyo wanashare. Mgogoro wote ili utokee katika pande mbili au tatu au zaidi, lazima kuwa kuna vitu ambavyo kila mmoja anavihitaji, aidha kiwe kimoja au viwili. Kila mmoja kunakuwa kuna mvutano, huyu anahitaji hiki na huyu anahitaji kitu hicho hicho. Wakulima na wafugaji kuna vitu vitatu ambavyo wote wanashare na wote wanavihitaji kwa wakati mmoja, ndio hivyo vinavyosababisha mgogoro. Kitu cha kwanza, kuna maji. Kuna hayo maji, wakulima wote tunajua wanahitaji maji kwa ajili ya mazao yao kuwa na productivity au uzalishaji, maji yanahitajika. Na ndio maana kupungua kwa mvua kumesababisha loss kubwa sana kwa wakulima kwa miaka kadhaa iliyopita mpaka sasa hivi kutokana na ukame. Hayo maji pia yanatumika na wafugaji katika kunywesha mifugo yao. Kitu chingine ambacho wanashare ni ardhi. Wakulima wanahitaji ardhi kwa ajili ya kupanda mazao yao na wafugaji wanahitaji ardhi kwa ajili ya kuweka mifugo yao. Kitu cha tatu ambacho wanashare ni mazao. Mkulima analima, anakuwa na mazao yao na wafugaji at the same time hayo hayo mazao wanahitaji kwa ajili ya kulisha wanyama au mifugo yao. Kwa hiyo ni vitu vitatu ambavyo wanashare: maji, ardhi na mazao. Sasa katika sehemu fulani Morogoro, sana sana sehemu ya Kilosa, kumekuwa kuna ardhi nzuri sana ambayo ina rutuba pamoja na mabadiliko ya tabia nchi, lakini kuna sehemu nyingine ambazo bado ardhi zina rutuba, mfano Kilosa ambako bado kilimo kipo vizuri sana. Hiyo katika eneo la Kilosa Morogoro kumekuwa kuna migogoro pia ya ardhi kutokana na wafugaji wa sehemu za karibu kuingilia maeneo ya wakulima. Katika kijiji cha Kongwa Morogoro, tarehe 28 mwezi wa 11, amini tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2011, wafugaji waliingiza mifugo yao katika iko kijiji ambako kulizuka mgogoro mkubwa sana. Wafugaji ambao wanaingiza mifugo yao wengine wanatokea Arusha katika maeneo ya Ngorongoro au Loliondo. Sehemu kubwa ya Ngorongoro na Loliondo kumekuwa kuna ukame ambao umesababisha hizo sehemu zinakuwa kama jangwa. Kwa hiyo wafugaji wengi sana hawapendi kuendelea kukaa hapo, wana move.
Sifa kubwa ya wafugaji tunajua, akiona tu kuna sehemu ina ukame anahamia sehemu nzuri, hakai hiyo sehemu. Mkulima hata kama ameanza kulima hapa akaona kuna tatizo, ataangalia, hebu ngoja nione mpaka mavuno atakavyokuwa, tunafanyaje, labda mvua zitanyesha, anakuwa na expectations, labda mvua itanyesha, ngoja tuone inakuwaje. Lakini mfugaji akiona tu kuna ukame, kuna jangwa, jua limezidi, kiu imezidi, hamna maji, anahamia sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna kundi la wafugaji ambao wametoka maeneo ya Arusha, Ngorongoro, Loliondo, walihamia maeneo ya Morogoro, iko kijiji cha Kongwe, wakavamia mashamba ya wakulima, wakaleta mgogoro, na kilichofanyika wakulima wakachoma nyumba za wafugaji. Ingawa hizo nyumba zilikuwa ni temporary, inamaanisha kwamba ni nyumba za muda mfupi. Wafugaji wanapohamia sehemu fulani wanakuwa wanajenga nyumba za muda mfupi ili chochote kinachotokea wanaondoka. Kwa hiyo wakulima walichoma zile nyumba za wafugaji, na walipochoma nyumba zao wafugaji nao wakakasirika, wakaenda kuchoma mazao. Kwa hiyo ilikuwa ni mgogoro mkubwa sana ambao ilikuwa hadi serikali ilibidi iingilie. Pia kutokana na mvua kuwa chache, mito imepungua maji sana. Sources za mito ambazo tumekuwa serikali yetu ikitegemea kutengeneza umeme kutokea kwenye hizo sources za mito, kupata maji ya kutosha, kutokana na kwamba hakuna mvua na ukame umezidi, kwa hiyo imeathiri sana uchumi. Na ndio maana sehemu kubwa sasa hivi ya Tanzania kumekuwa kuna mgao wa umeme, kumekuwa kuna mgao wa maji. Hii yote ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mvua hakuna, mvua zimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sehemu ambazo zimekuwa zina mvua hata misimu miwili kwa mwaka, sasa hivi imekuwa ni msimu mmoja, na sehemu nyingine hata hakuna mvua kabisa. Kwa hiyo tukija pia katika mfano mwingine, kuna mgogoro pia ulitokea Mto Wami. Mto Wami ni source moja kubwa sana ambayo serikali yetu inategemea kwa maji na kwa umeme. Kulikuwa kuna mgogoro ambapo baadhi ya wafugaji walifanya sehemu ya Mto Wami kama malisho ya ng'ombe. Unakuta mfugaji ana ng'ombe, mfugaji mmoja tu ana ng'ombe 600, mwingine ana ng'ombe 1000, mwingine ana ng'ombe zaidi. Wote wanapeleka hapo kwa ajili ya kulisha au kunywesha mifugo yao maji. Ng'ombe mmoja tu anakunywa zaidi ya lita 40. Na hayo hayo maji serikali inategemea kwa ajili ya kuzalisha umeme, hayo hayo maji ndo yasambaze maji DAWASCO. Yani ilikuwa ni situation ngumu sana ambayo hadi serikali ilibidi iingilie kati, kwamba wafugaji wahamie sehemu nyingine ili wao waweze kutumia maji kwa ajili ya nchi. Pia kuna mgogoro mwingine ambao hapa katikati wa wananchi na wawekezaji. Kuna sehemu huko maeneo ya Lindi, kijiji cha Mkwai, na sehemu nyingine wilaya ya Mbarali, wananchi kuna kipindi na hata sasa, kwa sasa pia walikuwa wanaingilia sehemu za wawekezaji. Unakuta kuna wawekezaji wamechukua sehemu kubwa sana kwa ajili ya mashamba na wananchi labda sehemu zao zimepatwa na ukame, kwa hiyo wanasogea katika sehemu ambayo kuna wawekezaji wamechukua. Kwa hiyo pia ni mgogoro mwingine huu. Kwa hiyo haya mabadiliko ya tabia nchi ni vizuri sana Watanzania wenzangu, vijana wenzangu wa Kitanzania, tukazidi kujua athari zake ziko nyingi, nitaendelea kueleza. Kwa upande wa wafugaji na wakulima ni kama hivyo nilivyoeleza. Nitakuja kwa upande wa viwanda vinasababisha vipi mabadiliko ya tabia nchi. Ni vizuri tukazijua hizi athari, na ni mojawapo climate change ni muhimu sana vijana kujua, ni mojawapo ya Sustainable Development Goal. Ni goal ya 13, ni muhimu sana kuijua katika zile trending issue global agendas ni mojawapo. Ni muhimu sana kujua na ni kitu ambacho kina trend sana duniani kwa sasa. Asanteni kwa kunisikiliza. Tukutane tena katika kipindi chengine ambacho nitaelezea kuhusu viwanda. Thank you.